Mheshimiwa Bushiri, jiandae Mzava.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Je, ni lini serikali itakamilisha mradi wa maji katika kata ya Kimochi Moshi Vijijini?
Mheshimiwa Waziri, jibu kwa kifupi sana. Muda wetu unakwenda.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nipokee changamoto hii kwanza nikaielewe kwa kina na ili tuweze kuifanyia kazi kulingana na uhitaji wake. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante Mheshimiwa Mzava, jiandae Mheshimiwa Masare.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Ni lini serikali itakamilisha mradi wa maji wa Mwanga Same Korogwe ili kuzisaidia kata za Mkomazi na Mkumbara ambazo ziko mwishoni mwa mradi huu?
Mheshimiwa Waziri, ni lini?
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Mzava kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, juzi Mheshimiwa Waziri Jumaa Aweso alikuwepo Kilimanjaro na alikuwa kule kwa ajili ya kuhakikisha kwamba miradi ya maji iliyoko katika mkoa wa Kilimanjaro pamoja na Tanga inakamilika kwa wakati. Mheshimiwa Naibu Spika, nimtoe wasiwasi Mheshimiwa mbunge kwa niaba ya wananchi wake, miradi hii itakamilika ndani ya mwaka huu wa fedha.
Asante, miradi itakamilika. Mheshimiwa Masare.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Gari lililonunuliwa na serikali na Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuchimba maji katika mikoa yote ikiwemo mkoa wa Singida, magari haya hayatulii sehemu moja na yamekuwa usimamizi haueleweki. Je, serikali imejipanga vizuri ili miradi ya maji katika vijiji katika maeneo yetu iweze kufanyika vizuri?
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Masare kama ifuatavyo. Ni kweli kabisa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan aliagiza magari ya kuchimbia visima, na hii ilikuwa ni fursa kubwa sana kwa Watanzania. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji kuwaelekeza ma-RM wote nchini kuhakikisha kwamba haya magari hayajapelekwa kwa ajili ya kwenda kupaki, yamepelekwa kwa ajili ya kwenda kufanya kazi ili Watanzania wapate maji. Na nitafuatilia Mheshimiwa Naibu Spika ili kuona utekelezaji unaendaje. Asante sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Kasaka, jiandae Mheshimiwa Suma.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika, mradi wa maji wa Matwiga awamu ya pili ambao ulianza toka 2012 unaenda kwa kusuasua sana. Je, ni lini serikali itatoa fedha za kutosha ili vijiji vya Mazimbo, Mtanila, Ifuma na Lupa viweze kupata maji haya?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Masache Kasaka mbunge wa Rupa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kabisa mradi huu ulianza mwaka 2012, lakini unaenda kwa awamu. Awamu ya kwanza unahusisha vijiji viwili vya Matwiga pamoja na Isagawana, lakini na awamu hiyo ishakamilika tayari, wananchi wanapata maji. Lakini awamu ya pili ambayo inahusisha vijiji 6 upo katika 90%. Kwa hiyo nimuombe Mheshimiwa mbunge aendelee kuwa na subira, mradi huu utakamilika mwaka huu wa fedha na wananchi watapata maji.
Asante Mheshimiwa Suma.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Je, ni lini ujenzi wa tenki la maji la Tukuyu mjini wilayani Rungwe utakamilika, ukizingatia tenki lile ni la muhimu sana, linahudumu kata ya Bulyaga, Makandana, Bagamoyo, Tukuyu mjini, Kawetele na Ibigi? Asante Mheshimiwa.
Haya, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mradi huu ni mkubwa na ni wa muhimu sana kwa Watanzania. Nimuombe Mheshimiwa mbunge anipe nafasi nikaufanyie kazi, lakini pia nitampa mrejesho kwamba mradi huu upo katika hatua gani na uwapi umekwama na chanzo ni nini, ili tuweze kufanyia kazi kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata maji. Nakushukuru sana Naibu.
Asante Mheshimiwa.